Hao jamaa wameanza kusema na watu wanajadili kwenye mabasi, watu wanajadili kwenye meli, kwenye feri. Leo anatoka mkurugenzi mkuu wa SUMATRA anasema kuanzia leo ni marufuku. Mkiwa kwenye basi hakuna kujadiliana dini, hakuna kujadiliana siasa. Baba wewe. Yaani hata uhuru wetu wa kuabudu leo unaingiliwa na SUMATRA. Umekuwa shehe, umekuwa padre wewe. Yaani nyie hata akisimama mtu kwenye basi akasema naomba niwaombee wasafiri wenzangu tufike salama, awe Muislamu awe Mkristo, haruhusiwi. Akifanya hivyo tu, kamata, weka ndani, kamata dereva na kondakta. Kweli hiyo? Mnakubaliana nao? Huu ni upumbavu ambao haturuhusu kuruhusu. Yaani woga wao ni kwamba, niwaambie ukweli, shida yao kubwa sio dini, shida yao siasa. Hii siasa hii, wananchi wanajazwa chuki, kina Mbowe wanaleta uchochezi. Ukisema ukweli mchochezi. Jana nimemsikia waziri mmoja, Waziri Kigwangala. Kigwangala anasema anatoa maelekezo kwa TAKUKURU wamshughulikie Lazaro Nyalandu aliyekuwa waziri wao ambaye sasa hivi fresh ndani ya Chadema. Eti anasema Nyalandu anashutumiwa na kashfa mbalimbali alipokuwa waziri. Alikuwa waziri wakati wa Kikwete, walikuwa naye siku zote, alikuwa mtu safi kabisa kada wao. Leo kasimama hadharani, kasimama hadharani akatoa sababu za yeye kuondoka CCM. Akasema chama hiki kimekosa mwelekeo, hakijui kinapeleka wapi nchi yetu. Moja. Pili, chama hiki kimekosa mwelekeo, kimeshindwa kuisimamia serikali yake. Kwa hiyo serikali inajiendesha inavyotaka. Magufuli ameshajitangazia serikali yake, sio CCM. Anasema serikali ya nani? Ya Magufuli. Tatu, akasema serikali inaingilia mihimili mingine ya dola kama bunge na mahakama, kitu ambacho sisi tunakithibitisha ni kweli. Akasema nchi yetu inahitaji katiba mpya kutibu makovu mbalimbali yaliyoonekana ndani ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, tupate Tanzania mpya, katiba inayotuunganisha wote kama familia ya Tanzania. Akasema sioni mwanga ndani ya chama changu cha CCM, kwa hiyo naomba nijiuzulu kuanzia leo. Ubunge sitaki, ujumbe wa neki sitaki, posho na marupurupu yote sitaki, na naomba Chadema wanipokee, kwa sababu kesho ya nchi yetu iko ndani ya Chadema. Cheki bonge la niwaulize wananchi wa Ibiki, mnampokea Nyalandu, mnakataa? Hiyo ndio demokrasia, hiyo ndio freedom. Basi kuanzia siku hiyo amesema Nyalandu, tangu baada ya masaa mawili ikawa ni ugomvi, mwizi mwizi, fisadi fisadi. Wakarudi wakasema Asumani alikuwa fisadi na Lowassa alikuwa fisadi, na Chadema mlisema Lowassa ni fisadi. Nikamwambia sawa, tulisema kwa wakati wake. Kwenye siasa huna rafiki wa kudumu wala huna adui wa kudumu, lakini tumeshtuka kwamba huo ufisadi wake ninyi hamjaweza kuudhihirisha, mpelekeni mahakamani. Hawana cha kupeleka mahakamani. Kwa hiyo leo Kigwangala anachokifanya ni nini? Walijua kwamba wako madiwani, sio madiwani, wako wabunge ndani ya CCM ambao wako mguu sawa, wanasubiri timing. Wakaona wakimwacha Nyalandu akapita salama, hao wengine nao watatoka. Kwa hiyo wanampiga biti Nyalandu. Nimeongea na Nyalandu leo asubuhi, nikamwambia hili shughuli unasemaje? Akaniambia mwenyekiti wangu, za kitoto hizo achana nazo, mimi nitapambana nazo, sirudi nyuma. PCCB TAKUKURU hao wanasema wameshapewa malalamiko, kwa hiyo wanayafanyia kazi. Tunawaambia sikilizeni, Chadema hatuogopi mahakama. Chadema tunajiamini. Na kiongozi yeyote ndani ya Chadema mnayetaka kumchunguza akiwemo Mbowe, anzeni leo. Hatuogopi kwa sababu tunajiamini. Awe ni Lowassa mchunguzeni, awe ni Sumaye mchunguzeni, awe ni Nyalandu mchunguzeni, awe ni Sugu mchunguzeni, awe ni kila mmoja mchunguzeni.